Naweza nikasema kwamba huko mitaani polisi walioshiriki kuua wanaweweseka sana, wanapata shida sana kwenda kufanya mitambiko, akili zao zikae sawa. Mi nilikuwa na washauri hao maskari wanaosikiliza ambao wako hapa, wanaishi maisha ya shida sana. Tunapo
Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Ebu tusikilize kwa pamoja.
Asante sana dada Maria na Mshabaha, nashukuru sana kwa nafasi hii na nimewahi kuomba maiki. Well, nikienda kwenye mada maandamano bila kikomo, mbinu na mikakati. Eh, mwongeaji aliyopita amemention kuhusu kwamba kuzuia magari yasiingie na kutoka, ambayo mimi niweze kusema kwamba baada ya kilichotokea ule uuaji watu wana mambo mengi sana ya kutoa ushuhuda, lakini hayo najua kwamba whether tuko hai au tumekufa, vijukuu vyetu vitakuja kupata ushuhuda wa yaliyotokea. Namba moja, mimi nawashauri watu wao makini sana na wenye viti, kwa sababu wenye viti watendaji na viongozi hao waliojiweka madarakani waliwauza na wamekuwa wakitoa taarifa kwa polisi. Kwa hiyo mnapokuwa mmekusanyika, wakiona tu kitu kidogo, vijana wamekusanyika, basi wanapiga simu polisi na polisi wanakuja pale. Sasa ni nini kifanyike? Mimi nadhani hii ya kuweka vizuizi mawe kule wanakojua, kwa mfano tuseme kwamba hawa wabunge feki tunajua wanakokaa, tunaishi nao mitaani, labda barriers zinawekwa za mawe, tunajua kwamba ili barabara kwamba ukishatoka linafungwa ili barabara. Kwa hiyo na wakishaona tu haya magari ambayo hayajulikani, basi wananchi ni kwamba kuna namna fulani ambao wanachukua tile alafu unapigilia misumari ambayo inaweza ikawa labda inarushwa au inawekwa mbele, gari likipita basi ile misumari gari inapata pancha kwa hizi gari ambazo ni za wauaji. Hicho ni kitu kingine ambacho kinaweza kikatumika pia. Kwa hiyo na kuwapelekea moto wabunge feki kwenye sehemu tunazokaa nazo pia inaweza ikawa ni sehemu ya maandamano ya bila kikomo. Hao wenye viti watendaji pia tunaishi nao kwa sababu ndio hao watu wa chini ambao tunakaa nao tunaanza nao hao ili taarifa ifike huko mbele. Nadhani hiyo pia inaweza ikawa ni kitu endelevu katika haya maandamano ya bila kikomo. Um, yeah, nadhani mimi niishie hapo.
Shukran sana. Labda tu nikuulize Robi, kwa taarifa ulionayo, kuna sehemu tena umeona zile barricade ambazo zilikuwepo tarehe 9?
Hapana, sijaona, lakini nimekuwa nikiongea. Kwa mfano, unajua sisi wote tuna familia, wengine ni walimu, wengine ni maaskari. Umekuwa ukipata taarifa ya jinsi watu walivyotumika na jinsi ya walivyouliwa. Ndio maana anasema kwamba kuna shuhuda nyingi sana watu sasa hivi wanaogopa kuzisema kwa namna moja au nyingine, lakini kuna shuhuda nyingi, na ndio maana mimi nazidi kukazia kwamba hao wenye viti na watendaji tuwe nao makini sana, sio watu wa kuamini. Hata ikitokea kwamba unaenda kuripoti, hawa hawa ndio wanaouza kesi na unajikuta umezingirwa na polisi.
Asante sana, ni point muhimu sana, na labda tu kwa kuongezea, kwa sababu umeizungumzia hiyo ya watendaji. Jamani, hawa watendaji pia waelewe kwamba wao wamechaguliwa, wanaishi kwenye jamii. Sasa hii jamii ambayo inawazunguka inafahamu kwamba wengine walicheza nafasi kubwa na mbaya sana ya kupeleka hawa majanja, mi nawaita janjawidi chinja chinja, kuwapeleka kwenye majumba yao na kuhakikisha kwamba wanaumizwa. Unajua huko Sirari kwa mfano kumekuwa na kesi kama hizo. Sasa sijui mmepanga kuendelea kuishi kwenye hiyo jamii au mmepanga kufanyeje? Kwa sababu sioni tarehe 25 wakikubali.
Yeah,
Mm-hmm.
nimekumbuka kitu kingine kwa ulivyosema kuhusu hao polisi. Naweza nikasema kwamba huko mitaani polisi walioshiriki kuua wanaweweseka sana, wanapata shida sana kwenda kufanya mitambiko, akili zao zikae sawa. Mi nilikuwa na washauri hao maskari wanaosikiliza ambao wako hapa wanaishi maisha ya shida sana. Tunapokosa maji tunakosa na familia zao na wao wenyewe wakiwemo. Wanapokosa madawa Tunapokosa madawa na familia zao zinaishi maisha ya shida sana, na tunaona maaskari wengi ambao wamestaafu. Naweza nikasema kwamba huko mitaani polisi walioshiriki kuua wanaweweseka sana, wanapata shida sana kwenda kufanya mitambiko, akili zao zikae sawa. Mi nilikuwa na washauri hao maskari wanaosikiliza ambao wako hapa, wanaishi maisha ya shida sana. Tuna maisha ya shida sana. Tunapokosa maji tunakosa na familia zao na wao wenyewe wakiwemo. Wanapokosa madawa tunapokosa madawa na familia zao zinaishi maisha ya shida sana, na tunaona maaskari wengi ambao wamestaafu jinsi wanavyoweweseka, tena wanawahi kufa na wanachakaa kwelikweli. Mi nilikuwa nasema kwamba nyinyi askari mkishirikiana na wananchi, mkaacha uchawa, mkaacha kuua wananchi, haitafika hata masaa mangapi huyu muuaji Samia ataondoka na nyinyi mtabaki kazini na maisha yenu yatakuwa beta, kwa sababu mtakuwa na uhakika wa kazi zenu na familia zenu, maisha yenu yatakuwa ni salama sana. Yani haizidi hata siku nzima, yani wote mkiwa upande wa wananchi. Nashindwa kuelewa kwamba ni akili zimeliwa na ugonjwa wa ukoma, wanashindwa kuelewa kwamba hiki kitu kinachopiganiwa haki ni haki kwa kila mtu, kwa sababu tunapokosa madawa leo tunaona. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja anafanya kazi Bugando, namuuliza vipi kuhusu madawa ya ugonjwa wa ukimwi. Anasema magonjwa nani, dawa zipo, ni wale wafanyakazi walipunguzwa na vitu kama hivyo. Yaani unaona ni rubbish kinachoongelewa. Lakini mi nachoweza kusema ni kwamba kuna maaskari ni waathirika, kuna wafanyakazi ni waathirika. Kwa hiyo hiki kitu mnachokiona wanaona kama ni wanaharakati au ni Chadema peke yake wanaopiga kelele, lakini ukweli huku chini mitaani watu wanaumia, wanashindwa kutoa sauti. Badala ya kuunganisha ile sauti, tuwe na Tanzania ambayo kila mtu anajivunia. Zamani ulikuwa ukisafiri unakuwa proud kusema natoka Tanzania, lakini sasa hivi ukisema Tanzania unaona watu wanakuangalia kwa huzuni. Najua Tanzania it will never be the same again, lakini tunaweza tukairudisha Tanzania tunayoitaka yani kwa masaa ambayo hayazidi hata masaa 6, Samia anaondoka na machao wake wote. Nyinyi polisi ambao mnaishi kwenye mabanda, mnaishi kwa kukopa mchele, mkisubiri mwisho wa mwezi mlipe madeni, acheni, unganeni na wanaotaka haki. Ndio hiyo nitaka kuongeza, dada Maria, asante.
Asante, umeongeza point muhimu. Nadhani hata wao kama wana akili timamu wanaelewa, lakini pia mimi niseme familia ina nafasi kubwa, hasa hawa ambao ni ndugu. Kwa mfano kuna mume mke, basi wao wafanye hiyo kazi pia kwa convince.
Ah, habari za jioni.
Nani huyo tena anaongea? Mi si kuoni vizuri, Mshabaha unisaidie hapo kidogo.
Dada Mali.
Okay, skepticist karibu.
Je, mwenzangu, umejifunza nini